Utendaji wa kitimu baina ya Roho Mtakatifu na roho yako. Ukianza kuzoeza roho yako namna hiyo, utaanza kuona kuna mambo mapya utakayokuwa unayapata hata ambayo hukuyafahamu. Kwa hiyo unazoezaje roho yako ili ifanye kazi kama timu na Roho Mtakatifu? Sawa sawa na Warumi 8:16 na Warumi 9:1. Unaona ni utendaji wa kitimu baina ya roho zetu na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu na roho zetu. Nimekwambia kwanza uwe mtu wa kutafakari neno la Mungu. Sio mpaka uambiwe, yawe ni maisha ya kwako. Nilikwambia tenga muda hata kwa siku kama hauna uzoefu sana, anza dakika 10. Dakika 10 zinakwenda, zipe dakika 15. Tenga muda, tafuta mstari wa Biblia, anza kuwaza, anza kusema sema, hasa kunapokuwa kuna mazingira ambayo unaona hujavuka na kwenda na kuna changamoto. Uko kwenye shida, usitafakari shida. Sio rahisi unaingia kwenye maombi unawaza kushindwa, alafu unasema tu ushindi. Ndio maana lazima kwanza kutengenezwe fikra zako vizuri, alafu ndipo mawazo yako yatengeneze muunganiko mzuri. Lakini ya pili nikwambia, amua kuwa mtendaji wa neno. Amua kuwa mtendaji wa neno. Kama unataka kuona utendaji wa kitimu unatembea vizuri. Nilizungumza hiyo wiki iliyopita. Leo nakupa sababu ya tatu na namna ya tatu, alafu na ya nne. Tatu, lipe neno la Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yako. Ukitaka kuona utendaji wa kitimu, Biblia inasema lipe neno la Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yako. Lipe neno la Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yako. Haya ni mazoezi. Ni mazoezi ambayo unatakiwa uendelee kuyafanya. Ni mazoezi. Unaamua kwamba neno la Mungu linasemaje, natekeleza. Limesema omba, omba. Limesema fanya hivi. Yaani lazima uamue ndani ya moyo. Mungu hata kulazimisha, Roho Mtakatifu hata kulazimisha, wala Yesu hata kulazimisha. Unachopaswa kukifanya ni kuamua ndani ya moyo kwamba mimi ninaamua neno la Mungu ndilo litawale na kuongoza maisha yangu. Haijalishi ni jua, haijalishi ni mvua, haijalishi ni mchana, haijalishi ni usiku, ninalipa neno la Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yangu. Ni maamuzi ambayo unapoamua ndani, unaingiza kwenye kazi, ndipo utaanza kumuona. Hii itakufanya kila wakati utengeneze ushirikiano na Mungu vizuri. Kwa hiyo kadri unavyozidi kuendeleza kuwa na maamuzi ya kwamba neno la Mungu ndio nalipa nafasi ya kwanza, maana yake unaanza kuendeleza na kufundisha roho yako. Roho yako itajua kwamba sasa tunafuata cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unataka uwe na ushirikiano mzuri na roho, ni matokeo ya neno la Mungu kuwa nafasi ya kwanza katika maisha yako.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kile kitabu cha Mithali sura ya 4, Mithali sura ya 4 ule mstari wa 20 hadi 22, Biblia inasema hivi: mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako uzisikie kauli zangu, zisiondoke machoni pako, uzihifadhi ndani ya moyo wako, maana ni uhai kwa wale wazipatao na afya ya mwili wao wote. Angalia sentensi zile. Mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako uzisikie kauli zangu, zisiondoke machoni pako. Yaani anataka kila wakati uziangalie, kila wakati uzitazame. Usiangalie vingine, angalia kwanza hayo. Ndio maana anasema lisiondoke machoni pako. Maana yake lisiondoke, ulipe nafasi ya pekee, ulipe umuhimu wa pekee. Yale maneno na maagizo na shauri za Mungu ndani ya maisha ya mtu zisiondoke. Maana yake kila wakati uwe unatazama, muda wote unatazama, kila wakati unatazama, unatazama, unatazama. Ndivyo anavyosema. Kwa nini unatazama? Anasema haya maneno ni uhai kwa wale wazipatao na afya ya mwili wao wote. Kwa hiyo anaposema zisiondoke machoni pako, maana yake endelea, endelea kutazama, endelea kutazama, endelea kutazama, endelea kutazama, endelea kuangalia, endelea kuangalia, endelea kuangalia, endelea kuangalia, endelea kutafakari, endelea, endelea, endelea. Kwa sababu gani? Ni afya, ni uhai, maana yake uzima, alafu na afya. Anaposema afya anamaanisha dawa. Maneno mengine ni dawa kwa wale wanaozipata. Sasa hii sio mpaka mtu awe anaumwa. Inawezekana ni eneo gani linaumwa kwenye maisha yako. Inawezekana ni uchumi, inawezekana ni mahusiano, inawezekana ni ndoa, inawezekana ni kazi. Kwa kadri unavyozidi kuliangalia lile neno ndani ya maisha yako, haliondoki machoni pako, haliondoki kwenye macho yako. Maana yake unadumu ukilitazama, unadumu ukiliangalia, inaonyesha umuhimu wako kwenye nafasi ya ile neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona anataka ifanyike ni dawa na iwe afya kwenye kila eneo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kama neno la Mungu ni dawa na afya, anataka lisiondoke kinywani mwako, lisiondoke machoni pako. Tazama, litazame, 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 litazame. Ikifika asubuhi litazame. Uko kwenye changamoto fulani, wewe sasa ng'ang'ana huku upande wa Mungu, tazama, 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 tazama. Baadaye ile neno peke yake inakuwa na nafasi ya pekee kwenye maisha yako. Ndio maana nimesema unataka ushirika vizuri na Roho, amua kulipa neno la Mungu nafasi ya kwanza, sio la pili, sio mbadala. Haijalishi unaumia kiasi gani, lipe neno la Mungu nafasi. Unajizoeza, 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 Unajizoeza. Ndio maana lazima uingie, haiji by one night, haiji kwa siku moja. Masuala ya kutafakari na kuwaza ni masuala endelevu ambayo unatakiwa uzoeze hali yako ya ndani. Amen. Amen. Ndio maana huwezi ukasema unaingia kwenye maombi unawaza kingine, unasema kingine, ni confusion. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mazoezi, unazoezeaje roho yako? Unataka uizoeze iwe strong, iwe na nguvu. Moja, kutafakari neno. Mbili, kuwa mtendaji wa neno. Tatu, kuamua neno la Mungu liwe nafasi ya kwanza kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ukivuka, ndio maana nasema kuzoeza. Nimekutolea mfano wa mwili, unaweza ukazoezwa ukawa strong, nafsi pia ikazoezwa ikawa strong, na roho pia inaweza ikazoezwa ikawa strong. Wale watu wanaonyanyua vyuma, nimekwambia, anaanza akiwa kakifua hata akapa kana uelekeo, anaendelea kunyanyua, ananyanyua, anafanya, anafanya, anafanya. Anavyoendelea na kuendelea, baada ya muda anaanza kutembea nini? Kwa nini? Mwili umezoezwa kile kitu. Sasa wapendwa wengi wanafikiria kwamba mawasiliano na Mungu ni swala la hewani hewani, hakuna maandalizi. No, lazima ukae mkao ambao Mungu atazungumza. Na ndio maana kwambia ni mazoezi matatu ambayo dhamiria, kusudia kuwa na hayo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo una train vipi roho yako? Kutafakari ni issue ya kiroho. Kuwa mtendaji wa neno ni issue ya kiroho. Kulipa neno la Mungu nafasi ya kwanza ni issue ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea hivyo, ukiendelea hivyo, ukiendelea hivyo. Wakati mmoja nilikuwa na jaribu kubasiana na mama mchungaji namna ambavyo hivi vitu vinafanyika, vinahitaji mazoezi. Utakaa tu na kuona lipicha, utakaa tu na kufanya hivi, no, vinahitaji mazoezi. Wamesema ni tafakari neno. Yule John anasema mambo ameanza kusimama mwenyewe mwenyewe, nalimtika na shika. Mimi sipo. Sasa baba, naendelea. Nikasema wewe issue yako ni wewe na Mungu, mimi hayo siyajui, wewe endelea. Unaona, anajaribu kuweka neno kwenye matendo. Amelipa neno umuhimu wa pekee na heshima ya pekee. Kuna watu neno la Mungu halina heshima kabisa. Sikiliza, ukishindwa kuliheshimu neno na kulipa nafasi ya kwanza, Mungu hana umuhimu kwako. Tuko sawa? Tuko sawa? Amua ni maamuzi kwamba kila kinachosemwa, unajua Mungu ni kama vile anatunanga. Mtu tu anasikia kwenye redio huku ana situation ngumu, unaona anafanya vitu. Sisi tupo tuna matatizo yale yale. Akasema nimeamua kuja Jumapili baba, nakuja na fimbo yangu ya kusimamia. Sijajua anasimama semaje. Kama Mungu anachosema kwako sio cha thamani, kwako sio cha muhimu, kwako hakina nafasi, huwezi mtii. Ndio maana nimewambia jamani, baraka ziko mwisho wa utii. We maeneo ambayo kuna shida, usianze kumsingizia shetani. Angalia wewe mwenyewe utendaji wako wa neno ukoje. Angalia kwanza wewe kwenye hilo eneo unalotaka. Wengi wanataka sana kwa kiomba, ni kama vile wanataka wabebe tu vitu vya Mungu, lakini hawajiangalii wao. Nafasi yao ni hivi vipi katika neno? Ni watendaji wa neno, ni watendaji wa neno hamna. Alafu anataka aone matokeo, huwezi pata. Bwana Yesu asifiwe. Tuko Sawa? Tuko sawa? Hii juzi nimetangaza tu hapa habari za jamani, na temui nimeamua sichangishi. Niko tu kimya. Nasema kirahisi kabisa, yani ndio nimeamua hivyo. Kirahisi kabisa, alafu niangalie hawa watu tunaoenda nao ni watu wanasubiri wapigiwe debe ndipo wafanye, ama kwa sauti ya kawaida tu. Nashangaa tumemaliza kuongea na baba, naweza ibada, anainuka mzee watu ananipa, ameandika. Nashangaa, baba hii nini? Nikasema kwa ajili ya ujenzi madhabahu kule kule kwenye mlango frame, tena ameandika, ana mwandiko kama wa Elisha. Sasa akasema Elisha amemwandikia ama yeye? Kuja kuangalia 80,000 ya frame. Hey. Nikashangaa, nikasema sasa kama huyu mzee anatupiga ya uso 80,000. Haraka haraka nikaleta mtu, angalia ili pesa isije kapata shughuli nyingine. Na nikamshirikisha mtu mwingine. Namshirikisha akanitumia hela, kanafikiri anitumia laki. Jana hivi tunavyozungumza Jumamosi tayari tunaweka mlango hapo. Unakuja mlango. Lakini unakaa unaangalia unasema hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Lipe neno la Mungu nafasi ya kwanza. Sasa nikaangalia tumeshamaliza hapo. Watu wanaweza kufanya oh! Baraka zinaenda kwingine. Wewe utasema kanisani kwetu sisi kuna tithes kuna nini? Tukikuuliza wewe unafanyaje? Hakuna mtu yoyote ambaye amempa Mungu nafasi ya kwanza alafu Mungu akamwacha. Baba ametoka tu hapa, nikamwambia mama mchungaji, naambia kama Mungu alikuwa ananisemesha kwamba sina baba, sina mama, alafu huyo ndio baba yangu na huyu ndio mama yangu. Baba yake ndio mama yangu. Oh, kumbe inatakiwa ni treat kama familia. Familia. Kaondoka, nikamwambia baba hiyo, kampa hela na kuna nafikiri nilimpa laki. Nafikiri nikitoka tena nitamtumia laki kwa sababu ni familia. Ukiutafuta ufalme wa Mungu kwanza, kwa sababu mimi sisubiri anipe hela ama nimpe hela, mimi ninachosubiri ni neno lake. Neno lake tu. Neno lake ndio nalitaka. Akisema mwanangu muwe na amani, mwanangu Mungu akufanikishe, mimi najua huyo ni Mungu amezungumza. Amen. Amen. Kwa nini neno la Mungu linasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila wakati zoeza roho yako, zoeza kutafakari, zoeza namna ya kuwa mtendaji wa neno, jizoeze namna ya kuweka neno la Mungu katika nafasi ya kwanza. Tafuteni kwanza. Biblia inasema hapo mwanzo Mungu, haikusema hapo mwanzo shati, haikusema hapo mwanzo fedha, imesema hapo mwanzo Mungu. Manake mwanzo wowote lazima Mungu atangulie. Tuko sawa? Tuko sawa? Mwanzo wowote lazima Mungu atangulie. Na unamtangulizaje Mungu? Kwa kufuata neno linavyosema. Bwana Yesu asifiwe. Jizoeze, tenga muda kuwa mtendaji wa neno. Lipe neno la Mungu nafasi ya kwanza kwenye maisha yako. Amen. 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 Hata kama kuna mambo mengi, lakini ushasikia neno linasema hivi, jisalimishe kwa neno. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Neno lisiondoke, maana yake usijitenganishe nalo.
Itawasaidia sana. Unajua watu wanasubiri muujiza, lakini hawajui kutengeneza muujiza. Jifunze, hii ninavyokuambia, unatengeneza muujiza wako wa maisha yako. Kwanza unakuwa na uhakika ya Mungu, alafu hakuna mtu anaweza akakudanganya kwa chochote kile, alafu utaona matokeo makubwa ya mabadiliko ya roho yako, nafsi yako na mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Ya nne na ya mwisho, ukitaka kuzoeza roho yako, manake jifunze kuwa mtii wa sauti ya roho yako. Kuwa mtii wa sauti ya roho yako. Roho ya mtu ina sauti. Hii sauti ya roho inaitwa dhamiri, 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 dhamiri ama dhamirio au dhamira. Anasema, nasema kweli katika Kristo, sisemi uongo, dhamiri yangu ikinishuhudia katika Roho Mtakatifu. Ni Warumi 9 mstari wa kwanza. Dhamiri ni sauti ya roho yako. Kwa nini nazungumza hivyo? Nazungumza kwa sababu kama roho zetu zinaitwa mtu wa ndani, roho zetu zinaitwa mtu wa ndani ama inner man. Manake lazima kama kuna mtu wa ndani, manake lazima kuna sauti ya ndani. Huyu ni mtu wa ndani asiyeonekana, lakini anasema. Haumuoni kwa macho ya kawaida, lakini anasema. Hana mikono inayoonekana, lakini anasema. Biblia inasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Kiumbe kipya kinachokwenda kubadilishwa pale ni roho yako. Mabadiliko ya mtu yanaanza katika roho yake. Ndio maana kile kitabu cha Korinto wa pili 5:17, Korinto wa pili 5:17 nasema hivi: hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa ni mapya. Roho yako ndiyo imekuwa kiumbe kipya, kwa sababu kama John aliokoka, ameokoka sasa, mfano sura yake ni ile ile, nywele zake ni zile zile, kimo chake ni kile kile, maneno yake ni yale yale. Ni kipi kinakuwa kiumbe kipya? Ni roho yake. Roho ya mtu ndiyo inayobadilishwa. Tunasema huyu mtu ni kiumbe kipya. Kwa lugha nyingine, mtu anapozaliwa mara ya pili Anakuwa roho yake inakuwa mpya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya, haleluya. Unaweza ukasema, pastor, unazungumza nini? Ni rahisi kujua hivi vitu. Mungu aliachilia unabii kwa kupitia Ezekiel na Yeremia. Anasema kutakuwa na kipindi ambacho moyo wa jiwe wa mwanadamu utaondolewa na kuweka moyo wa nyama. Ndicho anachozungumzia hichi. Anaondoa moja, anaweka nyingine. Tena anasema ataweka roho yake ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuzaliwa upya ni kuzaliwa kwa roho zetu. Na ndio maana sema wale wanaosema ya kale yamepita yamekuwa mapya, alafu wanasahau. Katika Warumi 12 Paulo anawaambia itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu ya kumpendeza Mungu, huku mkifanywa upya nia zenu, kufikiri kwenu. Kwa hiyo unaona, cha kwanza ni watu waliookoka, wamezaliwa mara ya pili. Sasa wanatakiwa wabadilishe, waitoe miili yao. Maana yake roho zao hazina shida, lakini miili yao bado iko kwenye shida, na sio tu miili yao, na mawazo yao. Ni watu waliookoka. Kwa hiyo ni mchakato wa mabadiliko kama wanataka wajue mapenzi ya Mungu yaliyo mema na makamilifu. Kwa hiyo ninaposema kitu cha namna hiyo ya kwamba kuzaliwa upya ni kuzaliwa kwa roho zetu. Kwa hiyo Mungu anachofanya nini? Kwa sababu tumekuwa kiumbe kipya, chochote kile ambacho ni cha kale kwenye roho zetu Mungu anaondoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anazungumza kukiwa na kitu cha kale ndani ya roho, anaondoa. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Sasa kadri unavyozidi kuendeleza roho sasa, okay, umeshakuwa kiumbe kipya. Usiache sasa kakaa hewani hivyo hivyo. Usiache sasa ukawa hauingizi kwenye mazoezi yale mambo unayofundishwa, ukaiacha pale tu yenyewe. Huna muda wa neno, huna muda wa kulipa neno la Mungu nafasi, wala sio mtendaji wa neno. Dhamiri yako bado haiko vizuri. Ukishaacha namna hiyo, hutaona mabadiliko. Roho zetu tulipookoka zimebadilishwa, haitakiwi sasa ziachwe hewani. Lazima uzizoeze, uziachilie kwenye mafundisho, uzilishe neno, uzidi kutafakari, uzidi kudhamiria juu ya kwamba Mungu na nafasi yake ya neno iko pale pale. Unapozidi kuizoeza namna hiyo, ghafla unaanza kuunganishwa na baraka zako na neema yako kwa namna ya pekee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anayetafakari neno, mtu mtendaji wa neno, mtu aliyelipa neno la Mungu nafasi ya kwanza, na mtu anayetii sauti ya dhamiri yake, sio kawaida. Amen. Amen. Kwa sababu maelekezo ya kimungu Mungu anayaachilia ndani ya roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimeamka usiku kuomba hivi, alafu ghafla nikasikia harufu ya sigara. Nasema, kamchezo na kajua hako. Na mimi siwaambii aje. Sensitivity, siwaambii ni nini. Sasa kamchezo na kajua hako.
Jamani, kuna vitu vinavyoendelea ambavyo Mungu anatamani atuambie, atuonyeshe, lakini vichwa viko juu juu hivi. Uwezo wa kudaka hatuna, mioyo iko bize, nafsi ndio kichwa kimekaa hivi, hatujui chochote. Ndio sababu wana macho ya kuona lakini hawaoni, wana masikio ya kusikia lakini hawasikii. Tuko sawa? Jamani, endelezeni hivyo vitu. Bwana Yesu asifiwe.